Siku nyingine ambayo inapasa mimi nawe tuzungumze kitu kimoja tu, tunazungumzia amani kuelekea uchaguzi mkuu, kuliombea taifa ndio mada yetu tunazungumza leo. Kuliombea taifa tunazungumzia kwa nini tunaliombea taifa? Ni kwa sababu ya kuhitaji nchi yetu Tanzania iwe yenye amani tele. Mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Albert Kilala, kwa niaba ya wote ambao wananisaidia katika kurusha matangazo, mafundi mitambo na wale wa graphics, nashukuru sana kuwa na mimi leo hii. Na mgeni wangu anakwenda kwa jina la Samson Kabati. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, kamati ambayo imeandaa maombezi maalum kwa ajili ya kuiombea taifa. Atatuambia lini na wapi na wakati gani. Karibu sana Samson.
Asante.
Karibu sana kwenye kipindi.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nzuri ya kuja kufanya kipindi hapa Channel 10.
Ndio.
Mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Samson Kabata, ni mwimbaji wa kundi la Shalom Group. Ili ni kundi jipya ambalo linategemea kuwa na maombi ya kuombea taifa kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2015 katika usharika wa Sinza KKKT.
Okay, naomba tuzungumze, tunapozungumzia kuliombea taifa, kitu gani ambacho kimewagusa ninyi mpaka msema kwamba sasa tunapaswa kuliombea hili taifa? Nini kimewashtua ama kuna viashiria gani ambao unadhani vinatakiwa tumeviona ama umeviona unasema hapana, hivi vinakwenda kuvuruga amani yetu? Nini viashiria nini ama kwa nini imeguswa kwenye hilo?
Hususani kwa mwaka huu kuelekea uchaguzi mkuu kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo sisi kama wana maombi tukaona kwamba kwa sababu vitu vingine vinaonekana kwa macho kwamba sasa hivi hali inaenda kwenye nchi inakwenda kwenye hali mbaya, kwa sababu ukiangalia upinzani wa hawa wagombea unaonekana kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaonekana. Kwa sababu sisi tuko kiroho zaidi, tunaangalia sana ndani ya roho kwamba kuna kitu ambacho kinaweza ikatokea kama Mungu hatasimama kwa ajili ya hii nchi.
Aha. Ni Mungu anatakiwa kusimama ama sisi tunataka tumwambie Mungu asimame?
Sisi tunatakiwa tumwambie Mungu ili naye Mungu awe karibu zaidi na hili swala la kuombea amani.
Okay. Na tunapozungumzia amani lazima tuzungumzie suala zima la haki. Huwa sichelewi kusema hivyo. Unadhani hakutakuwa na utendaji wa haki katika uchaguzi ujao?
Kwa kweli kama Mungu atasimama mwenyewe na kuchagua mtu yule ambaye anamtaka au viongozi wale ambao anawataka, naamini kwamba haki itatendeka. Lakini kama tukifanya kwa vile ambavyo tunaweza sisi, haki haitatendeka.
Haki itatendeka. Haki haitatendeka.
Haitatendeka.
Mpenzi mtazamaji, wewe ndiye mpiga kura, wewe ndiyo mwenye Tanzania hii, wewe ndiyo Mtanzania, mzalendo halisi wa Tanzania. Unapaswa kwa njia moja ama nyingine upige goti, unaongea na Mungu wako juu ya amani ya nchi Tanzania. Nimekuwa nikiongea sasa takriban wiki nzima hii, isipokuwa jana wakati nazungumza masuala hapa ya afya, lakini karibia wiki nzima hapa tumekuwa tukizungumza, tukiendelea kumlilia Mungu wetu kwamba kuelekea uchaguzi mkuu na baada ya uchaguzi mkuu Tanzania iwe na amani. Naamini kabisa na kuelewa kwamba amani inapobadilika ama kupotea, anayeumia hapa ni mama na mtoto. Wanaume na baba anakuwa ndio wa kwanza kukimbia ama kuingia kwenye kupambana na hayo machafuko. Sasa basi, unapozungumzia kuliombea taifa, maandalizi yako vipi katika hili?
Kwa kweli maandalizi sisi kama kundi la Shalom Group tumejiandaa vizuri sana, kwa sababu siku hiyo tarehe 11 pale Sinza KKKT tumealika watu mbalimbali, wachungaji wa madhehebu yote, wainjilisti wengi sana watakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kufanikisha, kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika kiuthabiti kabisa.
Aina maombezi yanakuwa vipi? Ni kwa ajili ya kuimba zaidi ama kutakuwa na mahubiri na maombezi?
Kutakuwa kuna kuimba, kutakuwa kuna kuhubiri na maombezi pia yatakuwepo kwa watu wenye shida mbalimbali, itafanyika.
Okay, tunapozungumzia kwaya, umetaja kikundi chenu cha kwaya. Je, ni pekee kitakachokuwepo hapa ama kutakuwa na kingine tofauti?
Siku hiyo tumealika waimbaji wengi ambao tutashirikiana nao tarehe hiyo 11 pale Sinza. Atakuwepo mwimbaji Christopher Mhangila, watakuwepo kwaya Efata Uhuru Moravian Mafarakano, atakuwepo Edison Mwasabwite, atakuwepo Furaha Isaya. Kwa kweli waimbaji ni wengi ambao tutashirikiana nao siku hiyo.
Hebu nikuulize hii, sina nia mbaya katika hili, lakini lengo kubwa nataka kufahamu pia watazamaji wa kipindi hiki waweze kufahamu kila kumekuwa sasa na maombezi mengi sana, vikundi vingi vingi sana vinakuwa vinaandaa maombezi, maombezi, maombezi. Takriban sasa hivi haya ni maombezi yasiyopungua ya 4 mpaka ya 5. Ni maombezi, ni maombezi. Kwa nini isingekuwa tu maombezi moja la watu wote hawa wakakutana mara moja wakaomba? Ama ni kwamba huyu Mungu wetu anasahau unapoomba anataka tumkumbushe tena, ama ndio ile kwamba kesheni mkiomba, na sisi ndio tunakesha kwa namna hiyo?
Hilo neno ndio ambalo natakiwa tuizungumze kwamba maandiko yanasema kesheni mkiomba kila siku, maana mjui saa ambao atakuja mwana wa Adam. Kwa wakati wote tunatakiwa kuomba.
Haijalishi umeomba jana, umeomba leo, ni lazima uendelee kuomba siku hadi siku. Kwa sababu katika kuomba pia inawezekana Mungu akusikia jana lakini akasikia leo. Inawezekana ameomba watu wengi lakini Mungu akaja kusikia mtu wa mwisho anakuja kuomba. Hapo ndio tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa lazima tuombe kila wakati. Ndio maana nimekuambia kwamba uchaguzi huu umekuwa na changamoto nyingi, na ndio maana maombi yamekuwa ni mengi, kwa sababu watu wanamlilia Mungu, wanatamani kuwa na viongozi ambao wanapata kibali kutoka kwa Mungu.
Okay. Kundi lenu ni kundi jipya ama kama sio jipya, jina ndio limebadilika. Mnaambia ubora na umahiri wa kikundi chenu katika nyimbo, na baadaye tutakwenda kuangalia sehemu ya wimbo mmoja ambao unatoka kwenye albamu hiyo, tuone kwamba itakuwa namna gani. Niambie ubora na umahiri wa uimbaji wa kikundi lenu, kuna watu gani ambao wanasema watu wakifika pale wanakuja kuona mambo makubwa ya ajabu yakitendeka ndani ya kwaya yenu? Karibu.
Kwa kweli ubora wa kikundi chetu tuna kikundi, tunamshukuru Mungu ametupa kikundi ambacho tuna kitu ambacho tunaposimama kuimba mbele za watu, watu wanabarikiwa, wanapata kitu fulani. Na lengo letu kubwa ni kwamba sisi tunatamani tunachokuwa tunakiimba kile watu waweze kupokea, kiweze kuwagusa na kuweza kubadilisha maisha yao. Hicho ndicho ambacho tunajivunia zaidi, kwamba huo ndio ubora wa kundi ambalo tunalo Mungu ametupa.
Huu ndio ubora mnaomuona. Kwa maana hiyo mpaka sasa albamu yenu hii ambayo mnasema ni mpya ina nyimbo ngapi?
Albamu hii mpya ambayo inaitwa kwa jina la Nenda Kaoge, ambayo ndio itakwenda kuzinduliwa pia siku hiyo.
Tulia, Nenda Kaoge.
Nenda Kaoge.
Kwa nini jina hilo?
Nenda Kaoge ni albamu, ni jina la albamu ambayo tulisoma kwenye maandiko habari ya Naamani, aliambiwa aende kaoge mto Yordani mara 7. Sasa ukienda kwamba nenda kaoge, alivyoambiwa Naamani aende kaoge kwamba ukoma wake utatakasika, na alivyokoga ukoma wake utakasika. Kwa hiyo ukirudi kwenye maisha yetu sisi tunaambiwa tukaoge. Maana ya kuoga ni nini? Si kwamba tumechafuka kivile, yani kwamba nimepata vumbi fulani, hapana. Ni ule uovu ambao tunakuwa tunaufanya. Ule uovu ambao tunakuwa tumeufanya katika maisha yetu, mafarakano, magomvi kwenye nyumba, rushwa, ufisadi, huo ndio uchafu ambao tulionao.
Ndio nitaka.